Kwanza muziki, generator ikizima tena, aisee, msiiwashe, muiache tu, tutatumia akapela. Bwana asifiwe sana. Biblia takatifu inasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 46 mstari ule wa kwanza, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto vijito vyake vinaufurahisha muji wa Mungu, patakatifu pa maskani yake aliye juu. Bwana Yesu, libariki neno hili na watu wasikiao kwa jina lako. Amen. Mkutano, Bwana asifiwe. Mkutano, Bwana asifiwe. Maandiko matakatifu yanasema maneno haya ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio, lakini sio tu kimbilio. Mungu kwetu sisi ni nguvu. Alafu sio tu nguvu, yeye Mungu kwetu ni msaada wa pekee unaoonekana leo, utakaoonekana tele hata wakati wa mateso. Na anasema ya kwamba hatutaogopa chochote. Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie habari za jioni rafiki yangu. Mshike mkono, mshike mkono kwa salamu, kwa niaba yangu. Kwa niaba yangu mshike. Na mimi namshika jamaa yangu huyu. Mwambie habari za jioni rafiki yangu. Alafu mwambie umependeza sana. Ukimuona mtu anakataa kukushika ujue ni mchawi tu. Yamkini usiku anakujaga kukuangia. Mshike tu. Mshike tu jirani yako. Hakuna corona hapa jamani. Sio, hebu mwambie si unishike. Sio dhambi. Jamani, haleluya. Jamani, injili ni amani wala sio vita. Alafu tunahubiri habari njema. Mshike mkono tena mwenzako, mwambie ubarikiwe mpaka ushangae. Alafu mwambie Mungu kwetu ni kimbilio. Mwambie kwa sauti yako, Mungu ni kimbilio. Tena Mungu ni nguvu zetu. Nisaidie kupiga makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu kwetu sisi watu wa Songea ni kimbilio, tena ni nguvu zetu, ni msaada pekee utakaoonekana wakati wa mateso, katikati ya magonjwa, katikati ya shida, ndoa ikipata hitilafu, kimbilio yupo Mungu aliye hai. Yeye haketi kikao na mapepo, hajadili na wachawi. Yeye alikufa msalabani kwa njia ya mauti, akakubali kutoa uhai wake. Neno lake limesema aliyachukua masikitiko yetu, akajitwika huzuni zetu. Tulizania amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa ajili yetu, amechuburiwa kwa ajili ya maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Jamani, wanaompenda Yesu, naomba muinue mikono tu juu miwili miwili tu, kwa upendo tu, mchapie makofi tu, makofi ya chini chini tu, makofi tu ya chini chini. Mbona yamezima? Makofi ya chini chini kwa Yesu, alafu makofi ya juu sana kwa Mungu wetu. Aha! Ubarikiwe sana Jamani, haleluya. DJ usiwaze, umeme kukata ni mpango wa Mungu. Kesho umeme hautakata, ila leo ni mpango wa Mungu. Jamani, haleluya. Na hiki kitu tulichokikuta SONGEA, kesho muda wa ibada wa mkutano huu kikijirudia, umeme hautawaka tena mpaka nitoke hapa. Nimekuja kuhubiri, sio kupiga kelele. Na lazima Bwana ajitukuze mwenyewe ili watu wasikie Injili. Tunawapenda watu wa SONGEA, ndio maana tumekuja kwenu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Mungu ni kimbilio. Nataka nikwambie, maisha haya ya duniani tulionayo ni maisha mafupi sana, lakini yakiwa ni mafupi sana yamejaa tabu nyingi, usumbufu mwingi. Haitoshi, kibaya zaidi, duniani hapa hatuko binadamu peke yetu kama tunavyojiona. Duniani hapa na mapepo yapo. Duniani hapa na wachawi wapo. Duniani hapa na majini yapo. Duniani hapa kuna mambo mengi sana. Lakini nataka nikwambie, pamoja na kuwepo, yupo Mungu aliye hai. Yupo Mungu Mwokozi. Yupo Mungu anayeweza, asiyekatishwa tamaa na shetani. Jamani, haleluya. Unaweza ukapitia maisha ambayo sio maisha ya kawaida. Magonjwa hayaondoki kwenye familia, umasikini yamejaa, unapata pesa zinapitiliza, unabeba mimba zinaporomoka, unazaa watoto wagonjwa, kila unachofanya hakiendi. Dunia hii tulionayo ni nzuri, lakini ina vitu vibaya. Utakuwaje salama? Utawezaje kushinda? Liko kimbilio. Hebu mwambie mwenzako, aisee, liko kimbilio. Mshike mkono mwambie, unajua napendaka tushikane mikono, tunapendana. Jamani, haleluya. Mshike mkono mwambie, liko kimbilio. Mungu yupo, ni kimbilio letu. Yesu ni kimbilio letu. Yesu ni nguvu zetu. Ni msaada tele unaoonekana wakati wa mateso. Jamani, haleluya. Nataka nikuambie maneno haya, maana tunasalimiana. Maisha bila Mungu si kitu. Maisha bila Mungu ni kujidanganya. Walikuwepo watu wengi sana waliokuwa wanamdhihaki Mungu, mwisho wao ulikuwa mbaya. Hapa kwenu Matimira alikuwepo Remmy Ongala miaka ya nyuma. Kuna wimbo moja aliimba, akaimba hivi: Waafrika wote Waafrika wote msituke, mliambiwa Yesu atarudi, atarudi. Sijui umeshasikia ule anaimba hadi anashika na mapua hivi, atarudi, atarudi, munajifanya wema. Akatukana na litusi, kutukana wema wa Waafrika, lakini matokeo alichoambulia ni magonjwa na kustroko. Yule yule Yesu aliyekuwa anamkataa akaja kumfata, akaokoka Remmy Ongala, akaanza na kuimba nyimbo, kwa Yesu, kwa Yesu kuna furaha. Akaanza na kuimba nyimbo za Injili. Mwisho wa Remmy anakuja kufa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kama ingekuwa duniani kuna raha, asingeokoka Remmy Ongala. Nataka nikwambie, duniani unaweza ukatafuta pesa, ukasema nipate pesa niwe na maisha, nikiwa na maisha dunia inijue mimi ni nani. Wakati unajipanga, shetani na yeye yupo.
Anajipanga kukutafuna. Hana sababu shetani za kukuonea. Lakini nataka nikwambie mtu wa Songea, kuokoka kuna faida. Kuwa na Yesu kuna faida. Yesu ni kinga ya watu. Yesu ni uzima. Yesu ni kila kitu. Ukiwa na Yesu una vyote. Hii dunia unayoiona, kama hauna Yesu, usalama wako ni mdogo. Bwana asifiwe. Hata uwe tajiri kiasi gani, hata uwe na pesa kiasi gani, hata uwe na heshima kiasi gani, hata ujulikane dunia nzima, kama una Yesu ni hasara tupu, hauna lolote. Hata uwe mrembo namna gani, uwe unatembea, vijana wote na wanaume wanaramba chini, wanasema supu imekaa kama chupa ya bia ya barimi. Akikucheki mdomo umekaa umejaa damu ya kuku, kichwa kimeviringishwa kama yai, ukitembea 50 50 100, 50 50 100, wanaume wote wanakupiga saruti, lakini shetani hakuogopi. Shetani hakuogopi. Hautazuia uchawi usikupate, hautazuia majini yasikupate, hautakizuia kifo kisikumeze. Iko njia iliyo salama. Hata ukiwa na maisha ya namna gani, bado uko salama. Njia yenyewe Mungu ni kimbilio, Mungu ni nguvu. Kuokoka ni usalama. Jamani, Bwana asifiwe. Maisha ya mtu ambaye hajaokoka yako gizani, na huyu mtu hayuko salama. Hawezi epuka kifo, hawezi kimbia mapepo, atanyanyaswa na kila aina ya ubaya, maana hana kinga. Hata awe na waganga wa kienyeji wangapi, hawatamsaidia chochote. Kimbilio linaloshinda nguvu za mauti ni jina la Yesu peke yake. Kama ukiwa na jina la Yesu, maisha yako utakuwa salama. Unapenda nikwambie? Ngoja nikushuhudie maisha yangu kidogo. Mimi ni mtoto wa mchungaji. Baba yangu ni mchungaji, tena ni askofu. Lakini pia babu yangu mimi ni askofu. Baba yangu mkubwa na yeye ni askofu. Ni wazee wa makanisa, wazee wa dini. Nataka nikwambie, mimi nilipozaliwa, pamoja na kuitwa mtoto wa mchungaji, sikujua kuokoka. Sikuwahi kuokoka. Ila nilijiproud kwamba si ni mtoto wa mchungaji, utanifanya nini? Kama dini ya baba. Nikiingia kanisani kwa baba, nikienda mjini kwa babu, nikienda huku kwa baba mkubwa. Dini mimi ni mtoto wake. Nikiumwa kidogo, maombi sio ya kukopa, yako ndani. Biblia, babu ana library. Baba imejaa vitabu vya kila rangi. Mavitabu mengine hujawahi kuyaona. Mara Bible Concordance, mara Bible Map, mara itifaki, mara sijui nini nini, mengi sana nyumbani yapo. Nimezaliwa kwenye dini lakini sikuokoka. Nikawa naingia kanisani kusali, lakini ikifika jioni kama saizi, tunasikia hayo makelele hayo, sio mazuri kwa watu wanaomtafuta Mungu. Hayo sio. Hayo sio. Ndio maana nakwambia umeme ukikatika nitafurahi kwa leo. Bwana atusaidie. Mimi kilichoniponza nilikuwa nayafuata hayo. Ilikuwa muda wa ibada, Natoroka ibada. Akihubiri mtu namwangalia, kumbe ni huyo. Naenda disco sound. Inapigwa disco, afu niko na kadem kale kazuri kakali, kalembo keupe. Naanza kukashika. Nyimbo ya Saida Karoli inapigwa hapo mwanangu. Oya, mwenye wivu ajinyonge sana, mwenye wivu ajinyonge. Hapo mwanangu, mtoto wa mchungaji, nimeshika bia. Pembeni kuna sigara SM Club. Mwenye wivu anajinyonga, afu nimeweka kisu kali hapa. Ukinizingua tunazinguana. Kakifua kenye ka taxi nimekaa hivi. Najipiga hivi, nikitoka hapo gym iko wapi? Kung Fu Karate mashuati iko wapi? Hakuna mtu wa kunizingua, lakini ikifika Jumapili naingia kwa yani chaku tumaini sina. Hakuna shida, dini si ya baba. Bwana atusaidie. Yakawa maisha. Mtu alikuwa akiniambia kuokoka, namuona mpumbavu, namuona mjinga, maana dini iko nyumbani. Sikujua maana ya wokovu. Siku moja katokea baba yangu mzazi akaniita mimi pamoja na ndugu zangu wote, familia, akatuambia maneno haya: wanangu, huu ni muda umefika na ninyi muokoke. Kila mtu awe na wokovu wake binafsi. Alivyosema hivyo baba, mimi nilimdaka, nikamwambia hivi, acha uongo mzee, mimi nimeokoka kwa sababu wewe baba umeokoka. Baba akakataa, akasema hapana, kuokoka kwangu sio kuokoka kwako. Kila mtu anabeba mzigo wake. Mimi nikamwambia acha uongo, ngoja nikuulize swali. Akasema uliza. Nikamwambia hivi, kama ukienda kwenye vikao vyenu vya kanisa, mimi nikabaki hapa nyumbani, alafu bahati mbaya nikaugua kichwa, nikakupigia simu nikakwambia baba ninaumwa, utafanyaje? Baba akasema nakwambia weka mkono kifuani au sehemu unayoumwa na sikio lako weka simu. Nikifanya hivyo, akasema nakuombea. Nikamuuliza nikiombewa nakufa au napona? Akasema unapona mwanangu, unapona. Nikasema naponya? Very good. Ni nani anayeniponya? Akasema Yesu. Nikasema, Yesu ananiponyaje wakati sijaokoka? Acha uongo bwana, nimeokoka. Baba alisikitika sana. Akasema mwanangu nisikilize basi. Nikasema sina muda wa kukusikiliza, nimeokoka. Sasa kwa vile nilikuwa kichwa kibovu, nikishazimua bia nachanganyikiwa na kuwa kama mjinga fulani. Nikasambaratisha ile ibada, watu wote wakaenda kulala, mimi nikaenda kuongeza tena viroba, Zedi, Vodika, Ticha, Mariam. Nikawa mtungi. Unatembea mwanangu huko furu saa 7 usiku, afu unaimba nyimbo yote kwa Yesu, yote kwake Mwokozi natoa sasa. Wakikukuta wana nzengo ni mtoto wa pasta. Familia ya kwetu ikawa ina msiba, maana kijana wao alikuwa ni mlevi, kijana mtukutu mbaya, mwizi, kibaka. Lakini kilichoniponza, niliona usawa wa dunia na kanisa. Nikajua imradi na sali, imradi baba ni mchungaji na mimi niko salama tu. Maisha yaliendelea. Wiki nyingine ikafika, baba akatuita akatuambia tena, wanangu okokeni. Mungu ananiambia mimi niwaambie muokoke. Mimi nikamwambia Mungu anasemaga?
Mbona mimi sijawahi kumsikia? Hebu tuonyeshe Mungu yuko wapi. Akasema, sikilizeni, njia ya kwenda mbinguni imesonga na mlango ni mwembamba, waingiao ni wachache, na saa ya kwenda mbinguni imefika. Wanangu, okokeni. Mimi nikasema, oya baba, sikiliza dingi, mimi nimeokoka, na kama huna story ya kutuambia, ahirisha ibada, twende nyumbani kulala. Baba akasema, mwanangu Amieli na nawa okoka. Mimi nikasema, baba, ngoja nikuulize swali, ukijibu dadi naokoka. Sawa? Nikamwambia sawa. Wewe unasema mimi siendi mbinguni, ukienda Kigoma mjini kwa babu, mimi nikabaki hapa, afu nikakwambia baba nisubiri niongeze nauli, nieneze hela, alafu twende pamoja kwa babu, unaniacha au unanisubiri? Akasema, mwanangu, ninavyokupenda takusubiri ueneze hela twende wote. Nikasema very good. Ikiwa kwa babu Kigoma unanisubiri, je mbinguni utaniacha wakati unajua nikibaki kuna moto? Hata uongo bwana. Baba akatuambia, mwanangu, njia ile ni nyembamba, hata mke wangu ambaye ni mama yenu nampenda, lakini saa ya mbinguni siruhusiwi kwenda naye, kwa kuwa kuokoka ni mtu mmoja binafsi. Mimi nikamwambia baba, ninajua njia ya mbinguni ni nyembamba, tukienda tumeshikana mkono hivi hatutapita, maana ni wanene. Nikamwambia lakini mimi nitasubiri pale parapanda imelia pale watu wanavonyakuliwa, wewe ukipanda miguu ikifika hapa, mimi nitakudaka miguu, utakuwa juu, mimi chini, tutakuwa wembamba lakini warefu, mbinguni tutaingia. Familia yetu yote ilicheka, na nikaona mimi nikaonekana kama comedian. Baba aliumia, akatamka neno moja baya, akasema hivi, Amieli, umekataa kuokoka, na muachia shetani akufundishe. Mungu kama anakupenda atakuokoa mwenyewe. Alikuazika hiyo siku baba, hata ibada haikuendelea, tukaenda kulala. Sikujua mimi ile sauti Mungu alitumia baba, kuna mambo mabaya yalikuwa yananitafuta. Mimi sikujua, nilijua baba ananidanganya. Pale pale ulipita mwezi mmoja tu, baba akapata uhamisho wa kichungaji kwenda wilaya nyingine. Sisi tukabaki shuleni tunasoma. Kitendo cha baba kwenda tu, nilianza mimi kulala, naota ndoto mbaya. Mara naota niko polini, nimezingirwa na manyoka mengi sana. Najaribu kukimbia, siwezi kuyaacha, yananizinga yote, yananifunika. Nashituka ndotoni, yani sina nguvu hata kidogo. Najaribu kukemea, siwezi, maana najijua ni mwenye dhambi. Siku nyingine naota ndoto, naota kwamba nimebeba watu wengi mgongoni kwangu, alafu wamenipeleka majarubani kwenye mapoli ya mipunga, niko nalima mashamba, nikalima. Kilichonishangaza, naamka asubuhi miguu imejaa udongo wa mbugani. Kama ni kweli nilikuwa nalima na nimechoka. Nikaanza kujiuliza, hivi ni vitu gani? Mbona sielewi? Siku nyingine naota ndoto kwamba tumekaa kikao, watu wengi, naletewa nyama, naambiwa kula nyama. Naambia mimi silagi hizi nyama, nimeshiba. Wananiambia kula tu, kula na hii, kula na hii. Nikala, nikala, nikala mpaka nyama zote zikaisha. Nilivyoshituka ndotoni, ni kweli nimeshiba na nimekula nyama. Nikajiuliza, hizi nyama gani nakula ndotoni? Naamka nimeshiba.
Kilinishtua siku moja, nikaota tumepaa angani. Tuko watu wengi sana, tumevaa nguo nyeupe. Tumepaa angani. Tukatua polini. Tukakuta samaki wamepangwa sokoni. Nikapewa mimi kisu. Nikaambiwa chinja huyu samaki. Alikuwa samaki kubwa sana. Nilivyopewa kisu nimchinje, niliogopa mara ya kwanza. Nikasimamiwa, nikaambiwa lazima uchinje maana umeingia huku. Nikachukua kile kisu. Nilivyochinja yule samaki, ilimwagika damu nyingi sana ya samaki, na nyingine ikanimwagikia mimi kifuani na mkononi. Pale pale nikajiuliza huko huko ndotoni, hii samaki gani? Mbona ina damu hivi? Pale pale ikabadilika, ikawa sio samaki, akawa mtu mwanaume. Huko huko ndotoni nikashtuka, yeah, nimeua. Pale pale nikashtuka ndotoni, nimelala kitandani. Maajabu, nikakuta kweli nina damu. Na nina damu kifuani na mkononi. Nikaanza kujiuliza, hapana, hii sio ndoto. Ndoto gani inayoamka nina damu na nimechinja samaki kabadilika ikawa mtu? Nikajichanguli mimi mwenyewe kwamba sasa nirudi kanisani niokoke. Ile naenda kanisani, kwenye kanisa lile alilokuwa baba na yeye ni mchungaji. Nafika pale nikakuta mchungaji yule yupo mwingine. Nikasimama kwenye kipindi cha ushuhuda. Naanza tu kushuhudia watu wanisaidie maombi. Nilishangaa sauti yangu inapotea, mdomo ukafungwa, nikaanza kulazimishwa niongee aje. Nikaanza kusema hivi, mimi ni mchawi sana, na uwaga watu usiku, nimemuua fulani, nimeua fulani. Mimi mpaka nikaanza kujiuliza naongea nini? Sielewi. Ila naongea naongea, pale pale mchungaji akanifuata akasema, nyamaza kimya kwa jina la Yesu. Nikanyamaza. Nikaanza kupandisha jaziba. Nikamwambia hivi, unaninyanyasa kwa kuwa hili ni kanisa lako. Sasa naondoka, sisali humu tena mpaka nikifika kwenye kanisa la baba. Yule mchungaji akasema, damu yako itadaiwa juu yako mwenyewe. Hatuhubiri uchawi hapa. Toka. Niliondoka huku na kasirika. Nikamwambia mchungaji yule kwamba haki ya Mungu na kuapia, nitarudi kwa sura ya kukuua. Watu wote kanisani walijiuliza, amepatwa na nini huyu mtoto? Mimi akili nayo najishangaa, kilichoninyamazisha mimi kikaongea ndani yangu ni kinini? Nikawa sielewi. Nimeondoka mpaka nje ya kanisa, nikaingiliwa na nguvu nisiyoijua. Ile nguvu ikaanza kunikimbiza na nipeleka msikitini. Kabla ya kufika msikitini, njiani tu nikaona njia panda ya barabara. Katikati ya ile barabara nikaona shimo kubwa sana linashuka chini. Pale pale alitokea nyoka mkubwa ndani ya shimo, akapanda juu, akatema mate mengi kama mto. Mimi nikaishiwa nguvu, nikapoteza fahamu, nikaanguka. Ilikuwa majira ya saa 5 asubuhi. Nilikuja kupata ufahamu, nikajielewa mimi ni Amieli. Saa 3 usiku nakuta watu wengi wamenizunguka, wameshapiga simu na nyumbani kwa baba aliko, wanasema nilikufa, baba aruhusu wanizike. Wakati nimeshituka, nakumbuka niliwauliza wale watu, hapa ni wapi na nilikuwa wapi? Wakasema tulia, tulia. Wakanitolea mapamba puani, wakaniambia tulia, tulishaita baba yako, ulikuwa umekufa. Walivyosema tu ulikuwa umekufa, nikapandisha hasira tena, ile roho chafu ikaniingia, nikaokota upanga na fimbo, nikafukuza watu wote, nikafunga nyumba. Nikajikuta napelekwa mpaka kitandani, kumbe ni nyumbani.
Nikajikuta nalala. Ilivyofika usiku saa 6, nilishangaa ghafla usingizi unapotea. Fu! Hapo sasa ndipo dunia nikaijua. Usiku saa 6 nimekaa kitandani. Chumba si unajua kina pembe. Nilishangaa pembe ya kwanza kama hii ikafunguka, huu ukuta unaenda huku, huu ukuta unaenda huku. Hapa pakawa wazi. Akaingia mwanamke yuko uchi kama alivyozaliwa, uchi kabisa, ameshika lidumu lenye damu. Akageuka akafanya hivi, akaanza kunifanyia hivi, alafu anazunguka hivi. Mimi nilivyomwangalia vizuri usoni, kajipaka mavitu meusi na mengine meupe, amejichola chola, umwa na mashanga shanga na mahirizi. Nikajua tulikuwa tunaangalia filamu za kina Kanumba mchawi, wachawi walikuwa wanafanana hivi. Nikajua yamkini huyu ni mchawi amekuja kuniwangia. Uoga ukaingia. Nikakumbuka Yesu wa baba hayupo. Nakwambia pale nilikumbuka maombi. Pombe zote ziliisha, sigara zote ziliisha. Nikaanza kukemea kwa jina la Yesu, toka mchawi. Lakini kumbe maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Badala kitoke kile kimchawi, kikawa kinanifanyia hivi. Mimi akikifanya hivi ndo naogopa sasa, hadi haja ndogo inabana. Nikasema hapa nimekwisha. Nikachoka, nikaanza kumuita baba sasa. Baba! Baba! Kimekuja kuniua! Ile kelele haina msaada. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Mungu ni kimbilio. Ukikaa mbali na Mungu, maisha haya sio mazuri. Nilivyoita baba, nilishangaa pembe ya pili kama hii na yenyewe inafunguka kama mlango. Kaingia mwanaume yuko uchi kama alivyozaliwa. Yeye sasa alichonitisha, ana kisu mkononi, na yeye akakiinua hivi akakishusha hapa. Nikaona anainama hivi na kile kisu, akainua vidole viwili hivi. Alivyoinua hivi, yeye akafanya hivi, akainama, akaanza kufanya hivi. Nikasema hapa sasa nimekuisha. Huyu ana damu, huyu ana kisu. Mimi wokovu sina. Mezani kuna chupa ya bia, pembeni kuna koroboi tu. Cha ajabu, koroboi imezimishwa, alafu nyumba ina mwanga kama wa umeme. Siwezi jificha. Nikasema hapa sasa Mungu unisaidie. Niliomba maombi yote, jamani, hayakunisaidia chochote. Pembe ya tatu ya chumba ikafunguka, kaingia mwanamke tena yuko uchi. Yeye alikuwa ana mavibuyu mawili na ile limkia mkia hivi na yale mavitu ambavyo unakuta wanavaa miguuni, ukikanyaga chini inalia korokotong kotong. Sijui umeshayaona yale, hasa kwa wale kwenye vyombo vyama vya siasa wanachezaga nayo, yanalia pochom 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 pochom. Akaingia nayo. Alivyoingia pale pale moto ukawaka. Nikaona pembe ya mwisho hii na yenyewe ikafunguka. Aliingia mwanamke kwa kishindo mpaka tetemeko. Yeye kavaa hijabu. Hijabu si mnaijua? Nyeusi ndefu mpaka miguuni. Meno yake ya chini na ya juu manne yametoka mpaka huku.
alafu madamu yanadondoka. Yeye alivyoingia akawa anafanya hivi, haya hai, haya hai. Wakaunga wote, wakajipanga mstari, wakawa wanasema nyama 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 nyama, haya hai. Yananiangalia, nyama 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 nyama, haya hai. Mimi nanyenyua, nikakumbuka baba aliniachia Biblia. Nikachukua Biblia ya hivi, nikaweka kifuani hivi, nikafumba macho, nikayaambia kwa jina la Yesu, toka mchawi. Havitoki, vinacheka tu. Nikasema sasa na Yesu amezuga hasikii, nimekwisha. Wakati nimeamua hivyo, nikafunga Biblia nikaweka pembeni. Baba alikuwa ameniachia kitabu cha tenzi za rohoni, nikafungua namba 15. Nikasema hapa sasa wameshatufundisha kanisani, ukiona umeomba sana alafu pepo alitoki, ingiza kwenye nyimbo. Nikaanza kuimba, cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Wakati naimba, katikati ya chumba kama hapa ukawaka moto. Ulivyowaka, ardhi ilipasuka, pakafufuka bonge la mtu mwanaume. Yeye ana kisu, ana katenki kakibuyu kadogo na limkia la mnyama. Akapanda, alivyopandisha juu, ile nguvu yote ya kuimba iliisha, nguvu ya kusali iliisha. Nikasema hivi, hapa sasa nakufa, bora viniue sivioni, nichukue blanketi nijifunike pote. Nilivyoivuta, kwani niliweza? Sikuweza hata kuifikisha hapa. Nikabaki na viangalia hivi. Lile lijamaa lililotoka ardhini likachovya lile mkia la mnyama kwenye ile damu, likanifanyia hivi, fu fu fu, linanimwagia damu, likaniambia asalamu alaikum. Mimi nikasema kwa jina la Yesu, shindwa shetani. Likarudia mara ya pili na mara ya tatu, likaongea hivi, huyu yuko bado na mizuka ya makafiluna. Likaanza kusoma dua pale, likasoma dua, likasoma dua, na wenzake wanaitikia pale pale. Waliinua mikono juu hivi kuelekea huku. Lile jamaa likainua mikono likaweka hapa, likaongea kwa Kiswahili, Baba Lucifer, ile nyota tuliyoiona tangu mwaka iliyozaliwa sasa tumeikamata, lakini iko bado na mizuka ya makafiluna. Nilivyoongea hivyo, moyoni nikasikia panadunda di, nikaanza kuishiwa nguvu. Nilichosikia mimi angani, radi ikapiga, nikajua hapa imekwisha tatizo hilo. Pale pale alianza kuongea yule mtu, zambi zangu. Kumbe tunavyolewa, tunavyozini, tunavyosema uongo, wakati mwingine tunafanya dhambi, tunadhani watu wote hawajui. Nataka nikwambie hivi, Mungu anajua na shetani naye anajua, na kuna machawi yanajua, tuko nayo hapa hapa. Lilianza kusema hivi lile jamaa, Baba Lucifer, huyu ni mtoto wa mchungaji, lakini ni mwizi. Na kweli nilikuwa mwizi.
Nikaanza kujiuliza limejuaje? Likarudia tena, Baba Lucifer. Tena anaimba kwaya huyu, lakini ni mwongo. Likiongea tu neno, moyoni naishiwa nguvu, nakosa hata uwezo wa kusema. Liliongea dhambi zangu zote bila mimi kujua. Pale pale hata ule uwezo wa kusema kwa jina la Yesu toka ukaisha. Likasema hivi, sasa tunamuita Israeli malaika mtoa roho, tunataka kula nyama. Nakumbuka nilisema hivi, Baba, nakufa, kama ungekuwepo ungeniombea, ila sasa haupo, dunia ni mbaya, nakufa. Nilivyosema hivyo, nilisikia angani kunaongea, radi ikapiga tena, likasema hivi, Baba Lucifer amesema huyu mtu tusimle nyama, badala yake tutaondoka naye hivi hivi, kupitia huyu atatusaidia kuwapata maadui zetu wengine. Walaina salam tafifu alikafiluna. Pale pale vikaojibu vyote kwa pamoja, a'udhu billahi minashaitani rajim, alhamdulillahi rabbil alamin. Pale pale vikaanza kuimba kaswida. Niliona pembe kama hii ikafunguka kwa nguvu, ikawa kama geti. Kwa mbali kule nikamuona mbuzi mnyama anakuja. Ghafla kufumba kufumbua, yuko ndani ya nyumba, ana mkuki na mbuzi ana miguu sita. Wewe hujawahi ona mbuzi ina miguu sita, ila mimi niliiona hiyo. Ilipoingia ilikuwa na binadamu yuko uchi, naye kaipanda. Pale pale wale wachawi walininyenyua mzima mzima, wakaniweka juu ya yule mbuzi, na tayari wakaanza kuswali, wakaswali Kiarabu. Tukatoka nje ya ile nyumba. Tukiwa nje, yule binadamu aliyefufuka kutoka ardhini alirudi nyuma nyuma kwa makalio yake mpaka kwenye ile pembe, akafanya hivi, akafanya hivi, pa! Niliona ile nyumba inajiunga upa, ikafunga. Tukajikuta sisi tuko nje. Alipanda yule mtu ile mbuzi. Ile mbuzi ilianza kukimbia mwendo mkali, hata gari haiwezi kuishika. Walikuwa wanaimba kaswida na ikumbuka, safala jailani Allah, safala jailani Allah, safala jailani Allah. Wakati wanaimba, mimi moyo wangu unaumia, najua naenda kuchinjwa, naenda kuliwa. Nakumbuka nililia hivi, Baba, Yesu amekataa kunisaidia, nakufa, niokoe. Maombi hayakunisaidia kwa sababu maisha yangu awali nimewekeza kwenye pombe, umaraya, mambo ya uvutaji sigara na mabangi, uzinzi, uongo, ndio nilikuwa nimejiwekeza. Sikujua kumbe kuna haja ya kuokoka. Sikujua kama shetani yupo na ni mbaya. Mwisho tulifika kuna pori kabisa mbali, nikaona mto kama ziwa. Ule mto hadi ukiangalia ramani ya Tanzania upo, unaitwa mto Ugara. Tulikafika kwenye huo mto, yakasema yenyewe, mto Ugara, ziwa Sagara, fungua mlango, tumekuja na mja wako. Nilishangaa mimi nalia, Baba, vinaenda kuniua, natumbukia kwenye maji. Ile mbuzi iliruka ikatua kwenye maji, pa! Tukazama ndani ya maji. Nilijaribu kujitoa kwenye mbuzi niogelee, sikuweza. Kilichofuata pale, yale maji yote yalifutika.
Nikaona tuko barabarani, ni barabara ya rami. Rami yenyewe ni gamba la joka. Tunateremka shimoni huko. Tunavyoenda naona vitu vya maajabu. Mara mtu shingo yake ni manyama yamemwagika yanadondoka na mamifupa. Mara mwingine binadamu ana pembe moja lirefu hivi. Mara mwingine naona magari matairi yake ni miguu ya watu. Zinakuja aeroplane zinaunguruma, bodi lake ni ngozi za watu. Nikawa najiuliza huku ni wapi? Tumeenda mpaka majengo yote ya kule tukayavuka. Tukafika sehemu ya tambalale kama jangwa. Nikaona kwa mbali kamlango kamekaa peke yake bila ukuta. Nikashushwa pale na ile mbuzi. Nikaambiwa hivi, karibu paradiso ya duniani. Wewe ni mgeni rasmi kwenye mlango huu. Please touch on your fingerprint. Mimi nikasema sitaki. Nikaongea tena, please touch your fingerprint. Yaani ninyoshe mkono niguse kile kimlango. Mimi nikakataa. Mwisho liliongea kwa ukali, weka mkono kwenye mlango. Nikaweka. Nilivyoweka mlango ukafunguka. Nikaambiwa ingia. Niliingia mimi tu, pap, kuingia tu, yani dunia nyingine. Maajabu ya ile dunia, haina jua, haina mwezi, sio mchana, sio usiku. Niliona watu wa kila aina, wazungu wengi, Waarabu wengi, Waafrika wengi, warembo wengi, marasta wengi, yani kila aina ya mitindo kipo kule. Nikaambiwa karibu sasa tukamsujudie Lucifer. Mimi na akili yangu bado timamu, ninamjua Yesu, ndiye Yesu wa Baba, ndiyo kanisani kwa Baba, namjua Mungu, na tunaambiwa Lucifer ni shetani. Ila huko nimekataa kuokoka duniani, huko nikaambiwa live tunaanza kumsujudia Lucifer. Nilikataa, niliona maajabu. Akaja binadamu ana fimbo, aliisonta ile fimbo hivi, nguo zangu zikaungua zote na zikaisha, ila mimi sikuungua. Nikaambiwa hii ni miujiza ya Mungu, ingia hapa tumsujudie Lucifer. Nilivyoingia nilisikia ukimya, nikaona ndege wengi aina ya tai wako wanaimba Allahumma salli ala Muhammadi ya alihi. Pako kimya, ni hizo nyimbo tu. Nikasimama niko uchi, nikaambiwa sasa unasilimu ili umwabudu Mungu wetu. Nikalazimishwa, nikaweka mikono kifuani, tayari nikasilimishwa. Nikaambiwa piga magoti hapo kwenye Alkaba, nikapiga. Wakachukua maji kwenye kachombo keupe, wakanimiminia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, huku yuko anaongea vimaneno, mara ya nne, mara ya tano. Nikashangaa kuna vitu vikaniingia. Nilipiga kelele, sikuona msaada. Nikachanganyikiwa, akili yangu ikabadilika, natamani kunywa damu. Nalia, sio kilio cha mtu. Nikapelekwa mpaka kwenye madhabahu moja inaitwa Buria na Munenge Arutare Ulufani Star. Nikakalishwa hapo, nikaona inaletwa damu, nikanyweshwa kidogo, nikapata nafuu. Wakaja malikia wawili wazungu, wakaleta nyama za kuku, Wakaniwekea hapo, nikaambiwa we ni mgeni rasmi. Nikakaa pale, wakaleta na chupa hizi mbili za soda. Viti vyao nilishituka. Unaona mkono wa binadamu, yaani mikono ya binadamu iko miwili imekaa hivi, ndio unakaa pale unaegemea ngozi ya nyoka, hauwezi kukataa, maana ni maisha ya huko. Nikakaa nikaona nyama za kuku nikafurahi sana, nikajua na unajua Katekela kwa kuku uwi uichirako. Nikaanza kula kuku, nimekula nikanywa soda, chupa ya kwanza ya soda nikamaliza. Nimekula nyama zote ikabaki hii paja. Soda ya pili nimekunywa mpaka nusu. Nikasema sasa hii nakunywa soda na megua nyama. Kujaribu kumegua nyama haimeguki, halafu inanuka kama mbichi. Si nikajishauri, hebu niangalie hii nyama gani. Kucheki hivi, kumbe sikula kuku, nilikula binadamu, na niko namalizia kamguu haka hapa, na ile sio soda, ni damu. Pale pale nikashtuka, hey! Nikaambiwa unashtuka nini? Haya ndiyo maisha ya huku, kuanzia leo hata milele, hiki ndio chakula chako. Wakaamuru leteni na nyama zingine. Wakaleta vidole vya watu, mapua, masikio, maini. Nikaambiwa kula. Nikakataa, wakanichapa. Kula. Nikala kwa lazima. Wakaleta damu, kunywa, hii ni damu, damu changa. Nikanywa. Tangu nilivyokunywa akili ikabadilika, nikawa kama mwenda wazimu. Wakaniapisha kiapo cha kuikana familia. Nikaambiwa kuanzia leo wewe sio mwanafamilia. Nikapewa baba wa kipepo na mama wa kipepo na kaka wawili na dada wanne wa kichawi. Nikaambiwa kuanzia leo utakuwa mchawi, kabila ya Wageregere. Tayari nikabadilishiwa na sura, nikawa siwi hivi unavyoniona, nikawa paka mweupe. Tayari nikaletwa duniani, nikawa naishi kwenye kibuguru fulani hivi. Tangu hapo duniani sikuishi kama binadamu, nikawa naishi huko kuzimu na kuja duniani kwenye kazi. Lakini mwanzo nilimkataa Yesu. Baba aliniambia okoka, sikuokoka. Na nikaona ni kijana mwenye fursa, ni muda wangu wa kula maisha. Kumbe sikujua najipeleka kuliwa kwa shetani. Bwana atusaidie. Wangapi wamenielewa? Maandiko yamesema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Nataka nikwambie, usione unapitia magonjwa, unaumwa, unapona ugonjwa huu, unashikwa huu, unapona ugonjwa huu, unashikwa huu. Sikiliza, ni wachawi walishaiona nyota yako, wanatafuta ili kukuangamiza. Usione unafanya kazi nyingi, unadhulumiwa hela, unapata hela zinapotea, hujui zimeenda wapi. Sikiliza, shetani anaiona kesho yako. Hautakuwa salama kwa maisha hayo. Ukienda kwa waganga wa kienyeji unajivuruga bure. Waganga ni mawakala wa kuzimu. Usidanganywe na washirikina. Hizo dawa za kienyeji zina maagano ya majini, ndio unazidi kujitumbukiza. Sikiliza, mimi Katekela iliniponza nikaisha maisha ya kishetani, lakini namshukuru Mungu kwa neema yake ya pekee sana. Wakati ambao shetani angeniua, Bwana akaniokoa.
Kesho nitakushuhudia jinsi Bwana alivyoniokoa. Jamani, haleluya. Lakini nataka nikwambie mtu wa Matimira, ndugu yangu, ni heri kumkimbilia Mungu. Ni heri kuokoka. Hata upitie changamoto gani, Mungu alisema ujapopita kwenye maji mengi hayatakugharikisha. Ujapoenda kwenye moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza, maana mimi Bwana niko pamoja na wewe nikuokoe. Mwambie mwenzako aisee, umesikia? Bwana asifiwe. Nitakushuhudia zaidi kesho. Leo tuiache. Nataka nikuombee neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Leo ni salamu. Biblia inaposema kwamba heri kumkimbilia Bwana, Mungu kwetu ni kimbilio, Mungu kwetu ni nguvu. Maana yake ilijua haya yapo, ilijua mapepo yapo. Aise, kumbe ile ni harusi eh? Eti mbona ina vigeregere tena? Ni kipaimara? Ah, ni ibada. Ndio maana kaumeme kamerudi Bwana, wabarikiwe. Maana kesho na wao watakuja. Bwana asifiwe sana. Wamepata kipaimara, kesho watakuja kupata kipa original hapa. Bwana asifiwe sana. Muwakaribishe, waambie mchungaji anawapenda kabisa. Mimi nilijua ni disco, kumbe ni kipaimara. Ah, se baba sunure rubango. Wawe na amani kabisa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maisha haya ya duniani, ili tuweze kuwa salama, ni lazima tuwe na Mungu. Lazima uwe na Mungu. Kwenye ndoa yako lazima uwe na Mungu. Kwenye kazi yako lazima uwe na Mungu. Kwenye maisha yako lazima uwe na Mungu. Kwenye biashara yako lazima uwe na Mungu. Mungu kwetu ni kimbilio. Kama hutakuwa na Mungu, utakuwa na hasara. Yatakukuta yaliyonikuta. Bwana amenituma neno hili niseme na wewe. Hautanyanyaswa ukiwa na Mungu. Simama juu. Simama juu. Naomba, nataka niombe kwa ajili yako. Leo ikiwa ni siku yetu ya kwanza, nasikia moyoni niombe kwa ajili ya maisha yako. Nasikia moyoni niombe kwa ajili yako. Bwana anayajua maisha yako, na ni yeye mwenye kukusaidia na atakusaidia. Naomba unisogelee basi karibu rafiki yangu. Nataka niombe na wewe. Hakuna Mungu kama wewe.
Yes. Hakuna kama wewe, hakuna,
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna
hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe. Jamani ndugu zangu, maombi ni bure. Hayana ubaguzi kwamba huyu ni dini hii, huyu ni dini hii.
Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna
Mungu ni wetu sote. Naomba msogee tuombe. Najua mnanielewa. Nyinyi ni ndugu zetu. Ninyi ni watu wa Mungu. Ni watu wa maana kwa Bwana. Hapa hatuna dini ya mtu. Maombi ni bure. Njoni basi brother. Au Kiswahili hamuelewi? Kaka mwenye kofia, hivi huelewi? Hata kama ni Muislamu, Yesu Mungu, Yesu ni wetu sote. Ndugu zangu sogeeni tuombe.
wewe, hakuna
Mungu kama
Oh, wewe tu ndiye unatosha.
maombi ni kitu muhimu sana.
Wewe tu unatosha.
Wengine wanayalilia. Hatukulazimishi kuokoka, ni maamuzi yako, imradi injili umesikia.
Wewe tu ndiye unatosha.
Lakini lile Bwana alilolituma kwetu, ninapenda niombe na wewe.
Wewe tu ndiye unatosha. Hakuna.
Nisikilize, subiri, nisikilize. Tunaposema njoo tuombe, hakuna anayeyajua maisha yake ila Mungu ndiye anayetujua sote. Na hakuna anayejua kesho yake ila Mungu ndiye anayejua maisha yetu. Hakuna mtu anayeomba kwa shauri lake ila sote tunaomba kwa Bwana. Unaweza ukajiona kama wewe umefika, haujui shetani anatafuta nini. Mimi nami ni kijana kama wewe, na maisha ya kukataa nilikataa, lakini kilichonikuta maombi niliyalilia bila kuyaona. Nilipotumbukia huko kuzimu, nilitamani kuombewa, sikupata neema. Kuna vitu nilifanyishwa vizito. Wewe shangaa huko, wachawi wa huko ni wabaya, wanateseka kuliko wa huku. Tulikuwa tunateswa pasta, unaambiwa tenga mguu, unaweka mguu chini hivi. Pipa, si mnayajua mapipa? Pipa limejaa nyama za watu, wamemimina na maji, wanaliweka juu ya mguu wako, wanawasha moto, moto unawaka, nyama zinatokota mpaka zinaiva, pipa liko kwenye mguu, unalia mpaka unanyamaza, hauruhusiwi kukataa. Ukiambiwa kauwe, hujui utauaje, ila lazima uue. Usipoua wanakuua wewe. Vijana wengi nilikutana nao, tumeshakamatwa nao huko. Wengine naweza nikakutajia hapa, utashangaa. Utashangaa. Wengine ni masuperstar wa kimataifa, tumekuwa nao kwenye hizo kazi, wamesha kufa, wengine waliliwa huko. Nataka nikwambie, unaposikiliza habari za maombi, unaposikia neno la Mungu, neno la Mungu halina ubaguzi wa dini. Dini hizi ni mipango ya watu, wote wanamtafuta Mungu, ila mpango wa Mungu ni kutuokoa sisi wanadamu. Na ndiyo maana Yesu alikuja duniani. Hakuja kutafuta Pentekoste wala Katoliki wala Anglikana wala Islamu. Alikuja kutafuta watu waliopotea kwa kuwindwa na shetani, ambao ni sisi. Tunaposikia injili hii, anachotaka Mungu tuamini na tuamue, tumtake Bwana, atatusaidia. Sema amen. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi, asante kwa ajili ya neno hili ambalo umesema na watu hawa Matimila. Wewe Mungu kwetu ni kimbilio na ni nguvu zetu, ni msaada pekee utakaoonekana tele nyakati zote, hata wakati wa mateso. E Mungu, nayaleta maisha ya watu hawa mikononi mwako. Wameisikia injili hii tangu mwanzo, na leo ni siku tu ya kwanza. Tupo mpaka Jumapili kama ulivyotuagiza. E Bwana, unajua wako wagonjwa, unajua wapo wenye mahitaji mbalimbali, wapo shetani amekatilia mbali uzao wao, wapo shetani ameharibu uchumi wao, wapo wanaishi chini ya dira za kichawi, wapo waliofungwa na vifungo vya kuzimu, wapo wengine wamefichwa kwenye magereza ya mashetani. Lakini wewe Yesu ndiye uliye na ufunguo. Unafungua hakuna afungaye, unafunga hakuna afunguaye. Na leo umelituma neno hili ili kufungua maisha ya watu hawa. Ninatamka leo kwa jina la Yesu Mwokozi, Wewe uliyetuokoa sisi, haujashindwa kuokoa kijana huyu, haujashindwa kuokoa mama huyu, haujashindwa kuokoa baba huyu, haujashindwa kuokoa watu hawa. Hii ni saa yako ya wokovu. Hii ni saa yako ya kuponya. Hii ni saa yako ya kufungua. Ninatamka kwa jina la Yesu neema ya kufunguliwa kila vifungo vilivyoko hapa, vifungo vya magonjwa, vifungo vya mateso, vifungo vya majini, vifungo vya wachawi, ninavilani kwa jina la Yesu. Ninaamuru uzima, ninaamuru amani ikahuishe maisha ya watu hawa katika jina la Yesu. Amen. Nataka niseme na wewe kwa ufupi. Nimezungumza maneno mengi na nimeshuhudia kwa uzito. Mimi kilichoniponza ndugu zangu, dhambi zangu na kumuweka mbali Mungu vilinisababisha nikafika pabaya. Pabaya. Kesho nitakushuhudia mengi zaidi. Lakini nataka nikwambie, ni neema ya Mungu tu kuokoka. Nataka nikwambie, yule Mungu aliyemtuma Yesu, Yesu akafa msalabani kwa ajili yetu, mkono wake bado uko juu yako. Ila yale unayoyapitia leo, mateso, magonjwa, umaskini, roho za kukataliwa, ugumba, utasa, roho ya kutokufanikiwa, laana, mikosi, kuonewa na mateso ya kishetani, ni kwa sababu tu moyoni mwako haujaweka maamuzi ya kusema sasa namtaka Yesu akae kwangu. Ila unapowaona watu wanasali, unaenda kusali, ila hujaamua. Lakini nataka nikwambie, Yesu yuko wazi. Usidhani eti una dhambi nyingi hautasamehewa. Ingekuwa Yesu hasamehi, mimi nisingeokoka. Nimepitia mengi, nimefanya mengi, lakini Yesu ana huruma ya ajabu, hana upendeleo, hana ubaguzi, anaokoa kila mtu. Nataka nikwambie maneno haya. Amua, tumpe Yesu maisha yetu, atatusaidia. Alishasema hivi, ajaye kwangu sitamtupa kamwe, hata kutupa. Amua, ulivyoteseka ione kama imetosha. Hii ni saa ya Mungu kuingia kwako. Nataka niombe na mtu mmoja. Ukiwa uko mahali hapa kwa ajili ya ushuhuda huu, moyo wako unakushuhudia kwamba kwa maisha haya ninayoishi Yesu hayumo ndani mwangu, na yamkini kwa kuwa mashetani yako kila sehemu, je, yakinifuata hapa nitapona? Ili yasiniweze, natamani kuokoka. Ukiwa uko hapa unatamani kupatanishwa na Yesu aingie ndani mwako uokoke kikweli, inua mkono wako juu namna hii. Nataka niombe na wewe. Wewe ndo unayejua kama umeokoka au hujaokoka, sio mimi, ila wewe mwenyewe unajua na Yesu anajua. Jamani, si ndio? Hii ni saa ya wewe tu kutengeneza na Yesu wako ili akusaidie. Asante. Inua tu hivi. Asante. Sasa fumba macho. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mkono ulioinuliwa juu. Hii ni ishara ya kwamba sisi hatuwezi, ila wewe unaweza. Uliyachukua masikitiko yetu ukayaweka msalabani. Kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Uangalie mkono wa mtu huyu, ukamsamehe dhambi zake. Kwa ukiri wake Bwana ukamsamehe. Tangu leo uondoe hatia zote, afanyike mtoto wako kwa jina la Yesu, amen. Ukiwa umeinua hivyo hivyo mkono, Hebu nikuombe usogee hapa mbele. Nataka tuombe pamoja. Wewe uliyeinua mkono, sogea. Asante. Sogelee tu. Sogelee tu. Wewe uliyeinua mkono, sogea. Watumishi, naomba tushuke hapa tuombe na watu hawa. Yes. Pastor, hata ubaki tu si mbaya. Asante kwa maamuzi yako ya kuokoka. Tangu sasa na kuombea, Bwana atageuza mashauri.
Haleluya.
Hautajuta kuokoka. Hautajuta tena.
Asante Yesu.
Na Mungu atachipuza uwezo wa Roho wake Mtakatifu ndani mwako.
Asante. Asante Yesu.
Fumba macho yako.
Haleluya.
Huo mkono uweke kifuani sasa.
Katika jina la Yesu.
Huo uliokuwa umeinua juu. Alafu funika macho, tamka maneno haya pamoja na mimi.
Asante Yesu.
Sema, E Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakuja mbele zako.
nimekuja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi,
Sistahili kuitwa mwanao kwa sababu ya dhambi zangu.
sistahili kuitwa mwanao
Kwa sababu ya dhambi zangu.
Lakini sasa Yesu, nimesikia neno lako.
Lakini sasa Yesu, Nimesikia neno lako.
Nimeamua kuja kwako.
Nimeamua kuja kwako.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Na uyapokee maisha yangu.
Na uyapokee maisha yangu.
Kuanzia sasa, yaponye maisha yangu. Unitenge mbali na uharibifu wote na dhambi za kishetani. Kwa jina la Yesu, ninamkataa shetani.
Kwa jina la Yesu, Ninamkataa shetani
na kazi zake zote, mipango yake yote,
na kazi zake zote, mipango yake yote juu ya maisha yangu, ninaikataa Kwa jina la Yesu.
juu ya maisha yangu, ninaikataa kwa jina la Yesu. Ee Yesu, tangu sasa ninakukiri wewe, uwe Bwana na Mwokozi wangu, katika jina la Yesu.
Ee Yesu, tangu sasa ninakukiri wewe uwe Bwana na Mwokozi wangu, Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Watumishi wa Mungu, naomba tuombe.
Hallelujah.
Baba, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, asante kwa ajili ya watu hawa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Tunaachilia wingu la
Lile neno lako Bwana, hakuna mtu ajaye kwangu
tunaachilia wingu la
jioni ya leo Wamekiri kwa kinywa chao kila roho
asipovutwa na Baba. Watu hawa Yesu, umewaita wewe kwa neno lako, uliwakusudia wewe kwa Roho wako.
Kuachia Achia, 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 achia.
Saa hii na dakika hii Bwana, ninatamka neema, natamka neema ya uzima, natamka neema ya ushindi.
Achilia moto. Tunaachilia Tunaachilia uponyaji. Haya kwa jina la Yesu. Haya kwa jina la Yesu.
Maisha yao kwa jina la Yesu
Achia, Ndio, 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 ndio.
Hawatajulikana tena, hawatajulikana tena mikononi mwa
Kila roho, kila mizimu, kila mizimu
mikononi mwa giza la kuzimu, jina la Yesu, Yesu,
kwa jina la Yesu,
Yesu msaidie, Bwana, kwa jina la Yesu Kristo.
msaidie jina la Yesu Kila maroho ya kuzimu, kila maagano ya kuzimu, kila maagano ya mashetani, kila nguvu za giza zinazopisha kwa jina la Yesu,
Kila nguvu za
Kwa jina la Yesu,
Nguvu za giza, nguvu za giza, shetani, kila magonjwa, kila mapepo, kila maagano, kila mikataba ya shetani,
uwezo wako, kwa jina la Yesu, toka toka
Haya, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto kwenye viwanja hivi, kwenye viwanja hivi moto, kwenye viwanja hivi moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, juu ya watu hawa, juu ya watu hawa, ninakuapisha shetani hautawaweza tena, hauna nafasi tena, tawala maisha yao
Haya, haya, kila roho, kila roho,
kwa jina la Yesu. Achilia moto sasa, achilia moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, nguvu za magonjwa, nguvu za mateso, mapepo wachafu, roho za kuzimu,
haya, kila pepo, kila pepo, kila pepo hapa, anza kuachia, anza kuachia, anza kuachia,
Toka
pesa kwa jina la Yesu, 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 kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya
moto Yesu, moto Yesu. Haya, haya, achia maisha ya mama huyu, achia maisha ya mama huyu, achia maisha ya mama huyu. Ndio, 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 ndio. Kwa jina la Yesu, Kila mizigo iliyobebeshwa, kila mizigo iliyobebeshwa.
Kuanzia sasa
Tangu sasa na hata milele.
mikononi mwako
Ninatangaza kuwekwa huru kwa
Kwa jina la Yesu.
Yesu, wafunika
Achia, achia.
Naambanisha maisha ya watu hawa Jina la Yesu
Yesu, uweza na nguvu zako Bwana ziwe pamoja na
Toka
kae ndani yao,
wao kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
ikatawale maisha yao,
Kila roho, kila roho
Mikataba yote wachawi,
ikayahuishe maisha yao
na achilia moto,
mikataba
tangu sasa
na achilia moto,
yote ya nguvu
na
na achilia
za giza,
hata milele.
moto, moto mara moja.
mikataba nafuta kwa jina la Yesu
Kwa jina la Yesu.
Natamka
Kristo.
Haya, ndio, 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 ndio.
kufunguliwa kwao kwa jina la
Ondoka,
Asante.
Yesu,
ondoka, ondoka,
Oh,
kwa jina la Yesu.
achia achia maisha kwa jina la Yesu.
Bwana, Bwana shuka, wagusa
Roho wa uzima, Roho wa rehema, Roho
Kwa jina la Yesu. Yesu akufungue
wawaponye Yesu,
Mtakatifu, katawale maisha yao
Yesu akufungue. Jina la Yesu,
waokoe Yesu Kristo,
tangu sasa na hata milele, kwa
damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya
wawatakase kwa damu ya Yesu.
jina la Yesu Mwokozi.
Yesu,
Kila mateso,
Asante Baba,
kwa damu ya Yesu,
kila laana, kila
ninafunika damu ya Yesu,
kwa damu ya Yesu, kwa
vifungo,
neema ya Bwana iwe
damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
kawaachie watu hawa
pamoja nao,
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
kwa damu ya Yesu.
mamlaka yako
Yesu, asante kwa damu yako.
kwa damu ya Yesu, kila roho, kila nguvu,
ikasimame juu ya maisha
Yesu, asante kwa
kwa jina la Yesu,
yao kwa
jina lako.
kwa jina la Yesu.
jina la
Yesu, asante kwa utukufu
Moto wa Yesu
Yesu Kristo,
wako,
upenye, moto wa Yesu upenye,
wawekwe huru, wapate
jina la Yesu Mwokozi.
moto wa Yesu upenye,
kufunguliwa jioni ya
Asante kwa neema yako
kwa jina la Yesu.
leo. Hakuna nguvu
jioni ya leo na hata
Moto wa Yesu
tena,
milele.
upenye, moto wa Yesu
Yesu,
hakuna pepo tena
upenye,
ukakae ndani yao
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu Mwokozi.
hakuna uchawi kwa jina la
Kila roho achia, achia,
Asante Roho Mtakatifu
Yesu Kristo, bali vifungo
achia, achia,
katika jina la Yesu
vyote
toka kwa jina la
Mwokozi.
wakapate kuwekwa huru.
Yesu,
Amen,
Asante Yesu,
kwa jina la Yesu.
amen.
maana umesikia na umetenda.
Sasa mnisikilize
Amen. Haleluya. Katika jina la Yesu.
kwa muda wetu huu. Bwana sasa ameingia ndani yako.
Haleluya.
Amen.
Asante Yesu.
Ninawaomba nyote nyote, kesho saa 3 njooni tukutane kanisani. Amen.
Amen.
Tutaongea mengi, tutaomba mengi, tutafundishana sana.
Amen. Asante Yesu. Haleluya.
Usikose.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Kesho alika na ndugu yako, alika majirani. Hatuna mipaka wala ukabila wala udini.
Yes.
Hata Waislamu waalikeni, Wakatoliki waalikeni, Wasabato waalikeni, ni ndugu zetu.
Haleluya. Oh.
Tena waambie na kwaya zao zije. Na Bwana awabariki sana.
Amen.
Baba, waelekeze watu hawa wazuri.
Asante Bwana. Haleluya. Kwa jina Yesu.
Mwalimu, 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 mwalimu mzee wa kanisa. Mnamuona huyu baba huyu?